Kamati ya mipango na uongozi ya halmashauri ya Kaliua imeendelea na ziara ya ukaguzi wa miradi ya maendeleo. Hapa ni kikundi cha vijana cha waendesha bodaboda kilichopo kata ya Uyowa, halmashauri ya Kaliua, kwa kutumia mapato yake ya ndani hutenga kila mwaka 10% kuwakopesha makundi ya vijana, wanawake na watu wenye ulemavu. Kikundi hiki cha vijana waendesha bodaboda kilichokopeshwa shilingi milioni 24 mpaka sasa kimerejesha takriban shilingi milioni 18 na kuwa kikundi bora cha mfano wa kuigwa kwa vikundi vingine vya wakopaji.
98. Mpaka sasa kikundi kina wanachama walio hai zaidi ya 35. Mafanikio tuliyopata kupitia kikundi cha waendesha bodaboda Mwamnange. Mafanikio ya kwanza ni kuongezeka kwa idadi ya wanachama kutoka wanachama 9 mpaka wanachama zaidi ya 35. Mafanikio mengine ni kuwa na katiba ya kikundi. Kikundi chetu kinaendeshwa kisheria, kwa tunaongozwa na katiba ya kikundi. Mafanikio ya tatu ni kurejesha mkopo wa serikali wa shilingi milioni 24 ambao tunamalizia mwezi wa 5. Nafikiri leo usingekuwa ujio wenu tungekuwa halmashauri kupeleka baadhi ya hela ambazo tumezikusanya. Awamu hii tunatarajia kupeleka milioni 7. Ni kushirikiana na serikali katika shughuli za kujenga taifa. Sisi ni raia. Kwa hiyo serikali inapita mtaani kwenye michango huwa tunahusika moja kwa moja. Kwa hiyo tunashiriki katika ujenzi wa taifa. Pia tunafanya kazi kwa uaminifu na kufuata sheria za barabarani. Kutokana na kazi zetu hizi hapa lazima tufuate sheria za barabarani. Na huwa tunahamasishana kwa wale wenzetu ambao wana leseni, watafute leseni ili wafanye kazi kwa uhuru. Basi hivyo tunashukuru sana viongozi kwa kutembelea. Pia mnatupa nguvu ya kufanya kazi. Mnapokuja kutembelea tunaamini kwamba kweli mpo pamoja na sisi. Kwa karibuni sana Umoja Waendesha Bodaboda Mwamnange. Asante.
Hongereni sana kwa kazi nzuri na marejesho yenu ni mazuri. Nimesikia kwamba mmerejesha milioni 11,700,000, leo tena mnapeleka milioni 7, si ndio maana yake? Sasa mimi niwashukuruni sana, kazi uendelee na mpambane sana ili mrejeshe hela zote. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba niwapongeze sana vijana hawa, lakini mimi naomba tu niwasihi, pikipiki zinaua. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi juzi tu pale kijiji cha Mgerera tumemzika kijana mmoja. Kwa hiyo kuweni makini sana. Lengo la halmashauri ni kuwatoa pale mlipo kuwasogeza hatua nyingine. Kwa hiyo msitumie vyombo hivi kama silaha za kuwaua. Tumieni vizuri na baadaye muweze kurejesha na wengine tuwapatie. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kuwasilisha.
Ni kikundi ambacho kinaendelea vizuri na marejesho yao yanaridhisha. Kuhusiana na changamoto walizozieleza ziko ndani ya uwezo wao. Ukiangalia marekebisho ya hili banda liko ndani ya uwezo wao. Kwa hiyo mjipange tu mliboreshe ili lisije likaanguka. Sawa jamani? Lakini kwa maana ya kuchapa kazi, chapeni kazi. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kurejesha. Niseme tu kuwa hiki kikundi kama alivyosema kaimu mkurugenzi ni kati ya vikundi ambavyo vinajitambua na kujielewa. Tokea wameanza marejesho hatujawahi kupata shida labda ya kuwa wanasuasua. Kwa hiyo nina imani watakamilisha marejesho yao kama tunavyotarajia, ili wengine tena waweze kupata. Kama alivyosema mheshimiwa hapa, bado mpo wengi. Kwa hiyo kama mtaendelea kurejesha vizuri, basi tutarudi tena. Na sisi kwenye vikundi vya bodaboda, mheshimiwa mwenyekiti, yani katika mikakati yetu tulisema kwenye vikundi vya bodaboda wako vijana wengi, tunatoa labda pikipiki 10. Endapo watakuwa wamerejesha vizuri, basi tutakuwa tunarudi pale ili tuwape na wengine, yani ili waweze wote watumie wawe na pikipiki. Kwa hiyo kwa namna jinsi wanavyokwenda, mimi matumaini na wengine wataweza kupata. Niwasihi tu vijana wangu muendelee kujituma, kazi iendelee kama tulivyoambiwa, lakini pia tukichukua tahadhari kwenye masuala ya usalama. Asante sana mheshimiwa mwenyekiti.
Vijana wa kikundi hiki cha Mwamnange kwa kazi nzuri mnayoifanya. Kwanza mlianza na wazo mkakubali kujiunga kikundi, halmashauri tukawakopesheni pikipiki. Na sisi kwa kutambua kwamba vijana wengi eneo la pikipiki imekuwa sehemu ya ajira, lakini muda mwingi mmekuwa mkitumia pikipiki za watu zinazowalazimu kwa mwezi kurejesha Kwa wiki kurejesha shilingi 40,000. Leo mmepata pikipiki, sasa ni za kwenu. Kwa mnachofanya mnarejesha fedha kama ilivyo, hakuna riba aina yoyote. Kwa hiyo kwa kuwa mko 35, niendelee kuwasihi na kuwashauri kwamba fanyeni kazi kwa mshikamano ule ule. Kikundi chenu tutaendelea kukipa fedha. Na mimi kwa kweli nimefarijika. Jana tumetembea vikundi vingi. Toka ziara yetu ianze, ni kikundi cha pili ambacho kimefanya vizuri na kimetutia moyo kweli kweli. Kwa hiyo mambo mengine haya ya kiusalama, kwa mfano swala la pikipiki kuibiwa, mara nyingi nyinyi ndio mnatakiwa muendae usalama wa namna ya kuzilinda zile pikipiki zenu, kwa sababu tunaamini mtakapomaliza mkopo pikipiki zinarudi zinabaki mikononi mwenu na zinakuwa mitaji yenu. Kwa sisi tunawatafutia wengine ambao bado wana pikipiki, mkimaliza muombe mkopo mwingine ili tuwawezeshe zipatikane pikipiki zingine. Na nyinyi mwe walimu kwenye makundi ya vijana wengine kwamba jamani, kumbe unaweza ukajitoa kwenye mazingira magumu ya uduni wa maisha ukikopa pikipiki na ukajiunga na wenzako ukawa mwaminifu. Lakini niwape siri moja, Mheshimiwa Msanzya, sisi ni diwani ambaye tunamheshimu na ni diwani anayejitambua. Mkiona pikipiki zimekuja kwa wingi hivi, mtambue kwamba mheshimiwa wenu wa kata hii ni diwani tunayemwamini na ni diwani ambaye tunamtegemea anajitambua. Kwa hiyo endeleeni kumtumia, na hata pale ambapo mnaona kuna changamoto zingine, mwalikeni mshirikishe mawazo. Kwa hiyo msione mchango wa pikipiki kuwepo huku mkamweka nyuma mheshimiwa diwani. Tunamheshimu, ndio maana alipoleta wazo tuliamua kulichukua, na tuahidi tu kwamba mkiendelea kumtumia mtaendelea kupata pikipiki za kutosha. Lakini huu ni utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi kuhakikisha vijana wote na vijana, kina mama na watu wenye ulemavu mnawakwamua katika maisha. Kwa hiyo ni chama pekee chenye sera nzuri kinachoweza kuyakumbuka makundi yote. Kwa hiyo tunaposema hivyo, huko mbele tunaelekea kwenye chaguzi. Endeleeni kukipa nafasi Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola, tuendelee kupata mikopo kama hii. CCM oyee! Nawasalimia kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kazi itaendelea kuwakopesha. Kwa hiyo ndugu zangu, vijana wetu, sisi huduma zenu tunazizia nazo. Hata sisi tukija Mwamnange hapa huwa tunatamani sana tuwaone vijana wanahudumiaje watu. Kwa hiyo mnahudumia vizuri kwa uweledi, ndio maana mmetokea kupendeka kwa wateja wengi. Changamoto mmesema ya barabara. Barabara hii ni ya TANROADS. Na mnaona yako magreda kule yanatengeneza. Tunaamini kwa msimu mnaokuja hatutakuwa na kesi ya barabara hii. Ilikuwa ni kipindi cha mpito, lakini changamoto zingine za barabara sasa hizi zingine ni njia, kwa sababu wateja wetu wengi sio kwamba wanaelekea njia moja. Kuna wengine wanakwenda Kange, kuna wengine wanakwenda maeneo haya. Ni hali ya kawaida. Kikubwa ni kuwa waangalifu, tumieni makoti na mtumie gumboot, msiendeshe pikipiki na ndala, mtumie viatu vigumu. Lakini tunaye mwenyekiti wa kitongoji hapa, ndo nimemwona. Komredi wetu huyu ni mtu ambaye anawakilisha vizuri wana Mwamnange. Tunaye pia mwenyekiti wa kitongoji mstaafu. Kwa hiyo endeleeni kuwalea vijana wetu. Hizi changamoto zingine muwe karibu nao nyinyi wazee, mwashauri mambo ya msingi na mambo ya tahadhari. Hata nyinyi mtu ambaye anakuja kukodi ni lazima na nyinyi mwatathmini, sio kwamba kila watu ni wazuri. Kwa ni lazima mjue huyu mtu anakwenda wapi. Kwa mkimtilia mashaka hakuna sababu ya kulazimika kwenda na nini kumpeleka mtu, kwa lazima.